Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Disemba 23, 2017, zimebaki siku 7 mwaka huu uishi, lakini pia zimebaki siku 11 Simba na Yanga. Mimi naitwa Ahmed Ally. Klabu ya Azam FC imesonga mbele katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya jioni ya leo kuifunga African Lyon kwa penati 4-1 kwenye uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Mvula Hassan anakuja na taarifa zaidi.
Huo wa raundi ya tatu ya kombe la shirikisho la Azam Sports inayoshirikisha timu 64 hadi mapumziko, Azam FC ilikuwa nyuma kwa bao 1-0. African Lyon ikatangulia kufunga, mfungaji akiwa ni Abdalla Mwalami dakika ya 6. Kipindi cha pili Azam FC ilisawazisha dakika ya 50 kupitia kwa Richard Jodi na dakika 90 za mchezo huo zikamalizika kwa sare ya bao 1-1. Ndipo mwamuzi alipoamua ipigwe mikwaju ya penalti na Azam FC ikapata ushindi wa penalti 4-1 dhidi ya African Lyon. Kipa wa Azam FC Mwadini Ali alipangua penalti ya kwanza, lakini baadaye African Lyon walikosa penalti nyingine kwa kugongesha mwamba. Wafungaji wa penalti za Azam FC ni Yakub Mohamed, Jodi, Bruce Kangwa na Shaban Chilunda. Raundi ya tatu inayojumuisha timu 64 ndiyo imefikia tamati na sasa zimebaki timu 32 ambazo zitachezeshwa draw ya raundi ya 4 ili kupata timu 16 zitakazosonga mbele. Baada ya mchezo huo, makocha timu zote walikuwa na haya ya kusema.
Azam ni timu kubwa, niliwaheshimu na nilijaribu kuwafuatilia baada ya kusikia tu kwamba tunacheza na wao, nilijaribu kuwafuatilia haswa katika mechi waliocheza na Mtibwa kule kwenye kombe la kumwaga nani Jeba, niliwafuatilia nikaona kwa kidogo, na nishai kufanya nao mechi moja tulicheza katika kipindi cha mapumziko kabla hichi kikubwa. Kwa kiasi fulani nikajua nguvu yao kubwa iko wapi, ni kujaribu kuziba yale mapungufu ambayo nayaona.
Wachezaji waliwaandareti wapinzani. Sasa mtu ukishaingia umekuwa uko down, kuja kuamsha morali inakuwa ni ngumu sana ndani ya mchezo. Morali inatakiwa uanze nayo toka mwanzo wa mchezo, kitu ambacho tuliwaambia mechi za mtoano ni mechi ambazo hazina mwenyewe. Mtu yote anaweza kufungwa goli ikawa tabu.
Azam FC sasa inaelekea Tanga tayari kwa mchezo wake wa ligi kuu ya Vodacom dhidi ya Coastal Union katikati ya wiki hii. Mvula Hassan, Azam Sports, Dar es Salaam.
Na sasa tujiunge na wachambuzi wetu waliopo studio 2 ambao wapo na mwenzetu Patrick Nyembere. Watuambie tu kuhusiana na mchezo huu.
James pamoja na Jesse Mshike Mshike Viwanjani wakiwa wanataka kusikia kwenu machache kuhusiana na mchezo ule, japo kwa ufupi tu, huku kipa Mwadini Ali akionekana kuwa ni nyota mchezo huo kwa kuwanusuru Azam kupata adhabu dhidi ya African Lyon.
Naam, amekuwa nyota na ukiona kipa anakuwa nyota inamaanisha kwamba timu pinzani ilikuwa inafanya mashambulizi mazuri. African Lyon wakionyesha kabisa wanacheza mpira ambao unaelekezwa, vijana wamekuja wakiwa wamejipanga, wakitanua, wakimanage kwa stretch sana Azam, tengeneza wakiwa wanafanya mikimbio ambayo inaleta madhara. Azam mara kwanza kama mwalimu alivyosema mwishoni kwamba inaonekana wachezaji walidharau mchezo, hawakuja na tempo na unasemaje ile ya hali ya kujituma sahihi ambayo walikuwa hawarudi nyuma, ndio maana African Lyon walikuwa wanapata nafasi vile.
kujituma,
Second half ameingia Jodi, unaona kidogo at least Azam inaanza kucheza kutengeneza nafasi, ingawa bado fursa waliowapa African Lyon kwenda kufuzu. African Lyon angepita mchezo usinge laumu kabisa, lakini hatimaye hawajatumia nafasi yao, which Azam kwenye penalti wamekuja muonyesha ukonge wao na wameenda kuvuka kuingia kwenye hizo raundi ya 16.
James, mabadiliko ya kipindi cha pili Shabani Idi na Doji yanawezekana yakawa yamewapa Azam ushindi, lakini pia kustruggle dhidi ya African Lyon kuna maana gani sasa kwa Azam FC?
Katika mchezo haupaswi kuja na matokeo yako, na Azam FC anawezekana akawa na ubora ambao alikuwa nao, lakini mpango wa mwalimu wa African Lyon lazima uheshimu, uwezo aliouonyesha lazima uheshimu, licha ya kwamba unaweza ukawa ni timu kubwa, una historia kubwa, una nini, bingwa mtetezi, lakini unapoenda kukutana na timu kama alichokisema kocha msaidizi Cheche kwamba walidharau na tempo ikawa chini wakashindwa hivi, lakini kuna baada ya kuanza kuingia kwenye userious unaona kabisa game plan ya African Lyon ilikuwa bora kwa wakati ule. Kwa hiyo mwalimu aliweza kujipanga vizuri tofauti na namna ambavyo labda Azam walikuwa wanacheza, lakini unaona second half walikuja kubadilika na kupush zaidi, wakasogea, wakaonesha ukongwe, goli likapatikana. Diodi akitumia ubora wake ni moja kati ya vitu ambavyo anavifanya kwa usahihi wa 100%.
Kupiga mipira iliyokufa, na hapo inaonekana Lyon hawakufanya research vizuri, kwa sababu walikuwa wanafanya sana madhambi ya necessary, kwa sababu hata hilo dhambi lililopelekea hilo goli alimsukuma mtu bila sababu yoyote, ngoma alifanyiwa pale madhambi. Kwa hiyo unaona Lyon kuna uchanga walikosa, kuna uchanga katika vichwa vyao kutokana na level, lakini Azam walitumia ukomavu wao hata kwenye kupiga penalty. Mwadin confidence na wachezaji superb wamefanikiwa kwenda ya mbele, mpango mwalimu anatakiwa kuiandaa zaidi.
Naam, shukran sana. Amemsikia James Samuel akitupa uchambuzi pamoja naye Jesse Mukami kuhusiana na yale ambao wameyaona katika yale yaliyojitokeza katika mchezo leo. Ahmed Ally, hayo ndio ambayo wachambuzi wetu walikuwa nayo. Na unafahamu kwamba michuano hii ya Azam Sports Federation Cup uioni sehemu nyingine yote zaidi ya hapa Azam TV. Draw inayofuata itakuwa hapa hapa. Kaa tayari ufahamu nani atapangwa na nani. Cha ziada mimi sina, nikurudishe kwako hapo Ahmed Ally, uendelee na Mshike Mshike Viwanjani.
Asante sana Patrick Nyembera. Katika mchezo mwingine wa michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports mkoani Tanga, wagosi wa Kaya Coastal Union waliambulia patupu mbele ya watani wa wajadi African Sports wana kimanumanu. Katika mchezo huo uliochezwa jana kwenye uwanja Mkwakwani Tanga, timu hizo zilitoka suluhu, ndipo African Sports ikashinda kwa mikwaju ya penati 6-5.
Ile kusema hatawa matokeo yake umeona. Tumekuja kurudi kwenye mchezo kipindi cha pili, kama ulikuwepo umeona. Sports wakaona atatushika hapa hapa, basi wakawa na defend, wanabaki watu wawili ku mmoja counter attack. Kwa hiyo wamelinda mpaka, lakini kipindi cha kwanza ndio tumalize mchezo. Tumekuja kipindi cha pili Sports wamepaki basi huko. Kwa hiyo mimi nasema nawapongeza Sports.
Cha msingi bado tupo katika misingi. Bado katika msingi sisi tunazidi tunaunda. Asilimia kubwa ya wachezaji sisi ni vijana wadogo, sawa. Ina maana tutazidi kuongeza focus zetu, tutapata matokeo huko tunapokwenda. Hatuwezi kusema tunakufungwa au kushinda. Tunakwenda kushindana.
Kikosi cha Yanga kimewasili Mbeya tayari kwa mchezo wake wa kesho Jumanne wa Ligi Kuu Vodacom dhidi ya wenyeji Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine. Kakuru Msimu kutoka Mbeya ana taarifa kamili.
Katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, ikishuhudiwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa wakifanya mazoezi tayari kabisa kwa kabili Mbeya City Jumanne hii. Ikumbuke kwamba wachezaji hawa wamesafiri kwa basi usiku kucha kutoka jijini Dar es Salaam hadi hapa jijini Mbeya.
Mwenyezi Mungu akufika salama hapa, japo hali ya hewa kama inavyoonekana kidogo ni tofauti na Dar es Salaam. Kiujumla nasema kwamba maandalizi ni mazuri na wachezaji wapo kwenye hali nzuri. Labda nikizungumza kidogo kwamba wenzetu wapinzani wetu tunawaheshimu, ni timu nzuri, na ukiangalia kwamba wamepata kocha mpya sasa hivi, naamini kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini mategemeo yetu kwamba tutaweza kufanya vizuri kesho.
Licha ya kikosi hiki kuwasili salama hapa mkoani Mbeya, bado sura za baadhi ya wachezaji hazikuonekana kwenye mazoezi ya pamoja uwanjani. Sura hizo ni pamoja na wachezaji waliosajiliwa hivi karibuni kupitia dirisha dogo, kama anavyofafanua msemaji wa Yanga Hassan Bumbuli.
Kikosi kimesafiri sio kwa mafungu. Mafungu yanakuja kutokana na kwamba wachezaji wengine walikuwa hawajajiunga na timu. Wametoka timu ya taifa wakaomba mapumziko ya siku mbili kuona familia zao. Kwa hiyo tumewaambia kwamba waone familia zao, lakini watapata usafiri wa kuja Mbeya.
Kiu ya mashabiki ni kuhakikisha kwamba Yanga inaibuka na ushindi wa pointi 3. Mashabiki waliofika hapa katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine wanayo matumaini makubwa na klabu yao. Hebu tuwasikie wenyewe wanasemaje mara baada ya timu yao kuwasili hapa jijini Mbeya.
Hizi timu zinafahamiana. Kwa hiyo kwa hilo sina wasiwasi, benchi la Yanga la ufundi pamoja na wachezaji.
Nachoweza kusema aliyejiandaa vizuri ndani na nje ya uwanja basi ndo atakaye ondoka na pointi 3 hapa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya.
Pengine mtazamaji ukataka kujiuliza ni nani kati ya Mbeya City na Yanga atafanikiwa kusherehekea sikukuu ya Christmas kwa amani. Mwamuzi wa yote haya ni dakika 90. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kuelekea mchezo wa tano wa jadi Simba na Yanga Januari 4 mwakani, mashabiki wa Simba mkoani Manyara wamejinasibu timu yao kuibuka na ushindi dhidi ya Yanga. Mwenzetu Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
Mashabiki hawa kindakindaki wanajinadi kwa kujihakikishia ushindi wa mabao 4 kutoka kwa wapinzani wao na kwamba hawatishiki na usajili unaoendelea katika timu hiyo.
Wale Yanga Yebo Yebo FC hawatoki. Yani kwa vyovyote vile linyeshe inyeshe liwake, Yanga hawatoki. Na siku hiyo Tumewakosa sana, tunawapiga hizo 4.
Hiyo ni kama vile wanaita mfamaji aishi kutapatapa. Kwa hiyo lazima watajiandaa kwa kutuogopa sisi, kwa kikosi chetu tulivyo, lazima watahangaika leo tumsajili huyu, tufanye vile, tufanye hivi, kwa kutuogopa sisi. Lakini ushindi ni wetu, tena mapema sana.
Unajua wale ni watoto wa baba mdogo. Mtoto wa baba mdogo hawezi kutuumiza kichwa, wale wanakula za kutosha. Wale tano zile hamsa hamsa zile za kipindi kile.
Watani hao wa jadi wanatarajia kukichapa mnamo Januari 4 mwakani. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Timu ya soka ya Polisi Tanzania ya Moshi imeendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom dhidi ya KMC ya Dar es Salaam utakaochezwa Jumatano hii kwenye uwanja Ushirika huko Kilimanjaro. Huo utakuwa mchezo wa kwanza wa ligi kuu kwa kocha mpya wa Polisi Tanzania Malale Hamsini aliyechukua nafasi ya Selemani Matola aliyejiunga na Simba.
Tunaamini kabisa mchezo huu utakuwa mgumu, lakini pia kutokana na maandalizi ambayo tumefanya tunaamini kabisa tutaibuka na ushindi. Kwanza kabisa wachezaji wetu ambao walikuwa katika kikosi cha timu ya taifa wamerejea na wako katika hali nzuri ya kupambana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro na mikoa ya jirani kuja kujionea burudani. Tuna majeruhi wawili lakini ambao wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo hao ndio wataukosa mchezo huo. Wa majeruhi yao ni Yasini Mustafa lakini pamoja na Hamadi Mshamata. Hao bado wako kwenye majeruhi lakini wanaendelea na mazoezi mepesi mepesi. Kwa hiyo mchezo huo wataukosa, na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya daktari.
Taarifa ya Polisi Tanzania inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally. Tukio la nyuki kuvamia mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Yanga na Iringa United mwishoni mwa juma lililopita limegongwa vichwa vya habari duniani, ambapo nchini Uingereza gazeti maarufu la The Sun limetoa habari hiyo kwa kichwa cha habari cha aina yake. Tupate taarifa kamili.
Lakini wamechanganya na usanii wa maneno. Katika toleo lao la leo, The Sun wameandika unbelievable, wakimaanisha huwezi kuamini, lakini wamechanganya na usanii wa maneno kwa kuchomekea B ambayo ndio nyuki wenyewe. The Sun wametumia video zilizowekwa kwenye akaunti ya Twitter ya Azam TV. Hii si mara ya kwanza kwa mechi inayohusu Yanga kuvamiwa na nyuki. Mwaka 2014 katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu msimu 2014-15 chini ya kocha mpya Marcio Maximo, mechi ya Mtibwa Sugar na Yanga mjini Morogoro iliyoisha kwa Mtibwa Sugar kushinda 2-0 ilivamiwa na nyuki mara tu baada ya Musa Hassan Mgosi kuifungia Mtibwa bao la kuongoza.
Shirikisho la soka Tanzania TFF limeingia mkataba wa miaka miwili na shirika la kimataifa la Korea KIDC unaolenga kusaidia maendeleo ya soka la wanawake hapa nchini. Rais wa TFF Wallace Karia amesema KIDC itatoa wataalamu 30 ambao watafundisha vijana wa sekondari mbalimbali jijini Dar es Salaam.
Kila watakapoona kwamba tunafanya na kunakuwa na uhitaji mkubwa, nao wataendelea kugharimia. Kwanza hiyo kuwepo kwa hao watu watakao kuwepo kwenye hizo shule, watu watatu watatu, lakini hapa TFF kwa watatu wanawalipa na mshahara, wanawalipia malazi, nini kila kitu, pia ni gharama.
Ya klabu bingwa ya taifa ya mchezo wa mieleka ya ridhaa yameanza leo kwenye uwanja wa Fukwe wa Kawe yakishirikisha timu tatu na kufikia tamati Jumatano wiki hii. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, katibu mkuu wa shirikisho la mieleka Tanzania Abraham Francis amesema licha ya ushiriki wa klabu chache, lakini mashindano hayo yatakuwa mazuri.
Tulikuwa tumelenga kama timu zingekuwa nyingi tungeweza kuchukua siku 6. Yaani tulikuwa tumetaka tuanze tarehe 22 mpaka tarehe 27. Lakini kwa sababu vilabu vilivyoshiriki ni vichache, maana zile siku za mzunguko zitapungua. Kwa yatatumia siku 4. Yaani kwa maana tulianza jana upimaji, leo tutacheza, kesho na tarehe 25 ndo finali.
Wanawake, timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 21 imealikwa kushiriki michuano isiyo ya ubingwa nchini Algeria ambayo imeanza jana na kufikia tamati Disemba 29 mwaka huu. Mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Milambo amesema michuano hiyo inashirikisha nchi tano na sehemu ya wachezaji wa Tanzania wameondoka jana huku wengine wakitarajiwa kuondoka kesho.
Sehemu ya kwanza ya timu tayari imeshafika Algeria na wengine wataondoka usiku. Tulikuwa tuna changamoto ya visas, lakini kila kitu kimeshakaa vizuri na tunategemea kwamba kuanzia kesho watakuwa na wenyewe sehemu ya hiyo michezo na kuendelea kuicheza.
Ratiba ya Kombe la Mapinduzi imetoka hii leo ikionyesha kuanza mechi zake Januari 6 katika viwanja viwili vya Gombani huko Pemba na Amani kisiwani Unguja. Huko Pemba Januari 6 saa 10 jioni Mtibwa Sugar itacheza na Chipukizi na saa 2 na dakika 15 usiku Unguja Azam FC itacheza na Mlandege. Januari 7 saa 10 jioni Mnyama Simba itacheza na Zimamoto kwenye uwanja wa Gombani, huku Yanga ikivaa Jamhuri saa 2 usiku uwanja wa Amani. Mwaka huu Kombe la Mapinduzi linachezwa kwa mtindo wa mtoano na Azam Sports itakuletea mubashara mechi zote za michuano hii. Michuano ya kimataifa ya soka la ufukweni maarufu kama Copa Dar es Salaam yanaendelea kwenye viwanja vya fukwe za Koko. Mapema leo hii Burundi imeifunga Malawi mabao 7-5, wakati wenyeji Tanzania wakiifunga Shelisheli magoli 4-2. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, mratibu wa soka la ufukweni kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF Jonathan Kasano amesema mwaka huu michuano hiyo imekuwa mikubwa zaidi.
Na leo ni siku yetu ya pili na tutaendelea mpaka tarehe 26, siku ambayo tunamaliza. Kwa hiyo tutakuwa na siku tano za Copa Dar es Salaam. Jana tumefungua vizuri, tumekuwa na mechi nzuri zina ushindani mkubwa kwa kweli, na hata timu ambayo ni ngeni zaidi kwenye mashindano haya ya Burundi wameonekana wana perform sana, na kama mlivyoona mechi ya kwanza leo wameshinda dhidi ya Malawi ambao wameshiriki mara zote tatu. Kwa hiyo tumeanza vizuri na kuna ushindani mkubwa na mechi kwa kweli ni nzuri na ufunguzi umekuwa mzuri na tunaendelea vizuri.
Tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.